Watanzania wamekusikia. Shukran sana.
Wapi anaenda? Huko.
Karibu na ujitambulishe pia.
Hassan Mwakinyo Champez huyo anakuja kwenye tukio la kupima uzito. Mtazamaji, unaweza kuona hapa ni bondia na msaidizi wake, utaratibu unasema hivyo.
Ujio wetu hapa ni kuhakikisha afya ya bondia baada na kabla.
Bwana, huu ni upimaji wa uzito
Kifupi, bondia aje na ngumi zake,
Hassan Mwakinyo.
Hicho ni kibegi hicho cha Hassan Mwakinyo, amekula msuli. Huyu ni mtu wa pwani na ndio utamaduni wa pwani, lakini chini amekula kama mfano cha chacha fulani hivi na socks nyeupe, na hii ndo mzani wa kupima uzito ukiwa umeandikwa Tanzania Professional Boxing Regulation Commissioner. Huu ni uzito, hii ni mizani maalum kabisa na Hassan Mwakinyo ndo huyo.
Nikasema bondia aje na ngumi zake, swala la afya yake akuachie sisi, sababu bondia tulimwangalia kabla ya pambano tukathibitisha kwamba anastahili kupanda ulingoni.
Sorry.
Basi na hata ikitokea emergency yoyote, sisi tupo kwa ajili ya hiyo emergency.
Shukran sana.
Sasa ni mpinzani wa Hassan Mwakinyo.
Sasa
Mpinzani wa Hassan Mwakinyo na yeye akiwa anashuhudia Hassan Mwakinyo akipima uzito na kila kitu kwake amekiona kipo sawa. Sasa ni wakati wa kwenda kwa daktari sasa. Hassan Mwakinyo ndo huyo Champez Boxing Day, boxing ndani ya Boxing Day.
Robert Mchunguzi kuweza kudhamini bondia maybe kama miaka 5 yeye kwa swala la afya analiendeleza vizuri.
Mpinzani wa Hassan Mwakinyo na yeye anapanda mizani.
Mabondia
Uzito
Chekini afya zenu.
kwenda sawa.
Robert Mchunguzi anasema yuko tayari kwa upande wa afya,
Dokumenti zinawekwa vizuri hapa. TPBRC wamekuja kivingine na umakini ni mkubwa, weledi ni mkubwa, na hii ni picha nzuri ya mchezo wa boxing Tanzania. Sasa ni muda wa kwenda kuonana na Daktari Hassan Mwakinyo, analambishwa lambishwa mazungumzo kidogo.
Shukran sana. Sasa naomba mzani. Naam, watazamaji na Watanzania pamoja na wote mliopo katika ukumbi huu wa House.